Quran sura ya pili aya 200 na ngapi? 33. Sasa nini faida? Kwani kwenye maziwa ya mama kuna siri gani mpaka iwe miaka miwili kamili? Miezi sita ya kwanza, miezi sita ya kwanza maziwa ya mama kunatoka kitu pale, kuna kitu ndani ya maziwa ya mama kinaitwa huluwana. Huluwana. Huluwana kimeitwa hivyo kwa sababu pia ni kitamu, lakini ile huluwana ina kazi kubwa sana kwenye saikolojia ya mtoto. Inamfanya mtoto, inamwandaa mtoto awe na mapenzi makubwa na mama yake. Kwa ile miezi sita ya kwanza inamjenga mtoto ampende sana mama yake, amhurumie sana mama yake, amfurahikie sana mama yake, amjali sana mama yake. Ni jambo, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekijaalia ikawepo ndani ya maziwa mama. Kipindi kile maziwa ya mama ni matamu sana kwa mtoto kuliko kipindi kingine chochote. Miezi sita ya pili kuna kitu kinaitwa buluan, kiko ndani ya maziwa ya mama. Ile buluan inamfanya mtoto awe na mapenzi, awe na kujali na kumthamini na kumwonea huruma baba yake. Lakini unaona hapa sasa utapata tafsiri, mbona yule sahaba aliyomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man abar, nani ni mtende wema? Akamwambia ummaka, mama yako, thumma man, ambia mama yako, thumma man, ambia mama yako, kisha baada ya hapo baba yako. Maana yake ni nini? Ni kwamba kumbe katika pia maumbile ya maziwa ya mama ametangulizwa kwanza mama, alafu ndo anakuja nani? Ndo anakuja baba. Ni Qur'ani nafasi, ni Uislamu nafasi iliyomweka mama. Nyinyi mmepewa nafasi kubwa sana kila baba na Qur'ani. Lakini haya utayapatia wapi? Madarasa. Lakini walwalidatu, sasa hili jukumu sasa, kama mama anatakiwa mnyonyeshe mtoto, mwili wa mama unageuka unakuwa na nini? Na juice, labda lugha tutakayoelewana. Yale maziwa ya mama ni kama juisi fulani hivi ambayo mtu hapati mpaka kwanza awe mjamzito. Kuna sharti, sio tu kwamba ukitaka uwe na maziwa na wewe, lakini hakuna kinywaji cha thamani kubwa kama nini? Maziwa ya mama katika huu ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maziwa ya mama kuna kitu mbali na hii huluana. Ngoja tumalize kwanza. Miezi sita ya tatu ndani ya maziwa ya mama kunatoka kitu ambacho kinamfanya, kinaitwa sulwan, kinamfanya mtoto awe na mapenzi makubwa sana na ndugu zake. Lakini ni mwaka mmoja na kiasi gani hapo? Mwaka mmoja na miezi sita. Mwaka mmoja na miezi sita. Miezi sita ya mwisho ndani ya maziwa ya mama kunatoka kitu kinaitwa shuubana. Kile kitu ambacho ni shuubana kinamfanya mtoto awe na mapenzi na jamii na watu. Sasa angalia. Kwa hiyo ina maana kumbe mama Mwenyezi Mungu alivyomuumba pia amemfanya ndio anayetengeneza mahusiano ya kijamii, mahusiano ya ndugu. Mwili wa mama unageuzwa inakuwa ni center of relationship, kituo cha mahusiano. Lakini huyu mama huyu kama hajasoma madrasa hawezi akajua thamani ya maziwa ya mama. Ndio pale ni kwamba mtu anaona kwamba ili naye kina mama nao ana tabu, ili maziwa yake asiharibike basi ampe maziwa ya kopo. Kwamba.